Salimika mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea habari mnamo lugha bora tukufu la Swahili. Nyuma ya kamera ni Achiza Katera. Tuanze na habari hizi. Mjini Bukavu, siku ya pili, mtoto binti wa zaidi ya miaka 10 alifyaturiwa risasi na polisi wawili waliokuwa wakigombana upande wa Brasserie sio mbali na Bralima mnamo mtaa wa Bagira. Shirika la rahia ambalo limetujulisha habari hii hujulisha kwamba mtoto huyo alikuwa binti, alikuwa anatoka shuleni majira ya kisha mchana kati. Polisi huyo alifanikiwa kupona sababu wakaaji walikuwa wanataka kumuondolea maisha, lakini ni jeshi la taifa husika na ulinzi kunako bahari ndilo lilimuokoa mnamo mikono ya wakaaji, sababu walitaka kumuunguza akiwa hai. Janti Kulimushi, presidenti wa shirika la rahia upande wa mtaa wa Bagira, aliyetujulisha habari hii, analaumu hali hiyo na kuomba viongozi waweze kujitahidi ili polisi huyo apate kuadhibiwa. Maiti ya marehemu ilionekana ikilala barabarani, anavalia sare ya masomo pamoja na begi mgongoni. Habari zingine ni kwamba wakaaji wa Shabunda wanaoishi mjini Bukavu wanafurahishwa na mradi kuona barabara ya Burale Shabunda itakuwa ikiboreshwa hapa karibuni. Wameyasema walipoendesha maandamano ya kuonesha furaha yao hapa mjini Bukavu. Justin Mwamba alikuwepo, hanaangazia.
Wakitokea Major Vangu kupita kunako masanga njia ya ISP hadi kunako bunge jimboni Kivu Kusini, walikuwa na hisia ya kufurahi kuona ya kwamba ingawaje mradi itatekelezwa, Shabunda itakuwa pia na hali ya kufikiwa kwa urahisi. Katika masimi yake Drid Bamba, moja kati ya wanotable wa Shabunda, barabara hiyo inakuwa ya samani. Huyu amefikiria kwamba inaweza ikaruhusu watu kufika kwa Shabunda bila kuwekwa kwa matatizo yoyote.
Faida ya barabara, njaa itaisha kwa hii province. Insécurité itaisha kwa hii province. Sababu bale babiana ndio batatumika mbalabala, bale banafaka ma insécurité. Ya pili, mchele iko naoza kule. Mpunga. Ndazi iko naoza, mafuta iko naoza. Mungu nakula leo mafuta inafanya miaka 7 mu madepo. Mafuta iko natengenezewa leo iko Shabunda. Nawaza kama ile barabara inatengenezewa mafuta itafika hapa ya mingi. Bwaki itaisha mvila ya Bukavu na njaa itaisha. Ile ndio faida sana kwa ile barabara yetu.
Kumbuka ya kwamba serikali jimboni Kivu Kusini imesaini mkataba na kampuni moja ya Uchina kwa ukarabati wa barabara ile ya Shabunda pia imekuweko.
Watumishi wa Degerad mjini Bukavu wameonekana kuandamana. Hawa wanaomba mshahara wao wa miezi mitatu. Wamepiga goti mbele ya ofisi yao upande wa Labote mnamo mtaa wa Ibanda. Wanasema haiwezekani waendelee kutumika bila kulipwa mshahara wao. Watumishi hao wana hapa wanapenda warudishwe katika haki yao. Wanashangaa kuona inakuwa miezi mitatu sasa hawalipwi mishahara yao, ijapokuwa pesa zote wanazoingizia serikali. Wanaomba miezi mitatu ya mishahara ambayo bado hawajalipwa, ikiwemo Disemba, Januari na Februari. Mmoja wao Milenge Bulambo anapenda kuona wizara jimboni husika na mambo ya pesa kuweza kujibu kwa shida hiyo.
Si wa agent wa DGRAD, kama unatukutana hapa nje ni kusema kama tunaomba tulipwe. Tulipiwe nini? Tulipiwe arriérés zetu ya miezi 3 hatuyapokea, ya prime ya rétrocession wala prime de mobilisation ndio tunaiita, na muelewe kama ni ile prime ya mobilisation tu ndio tunaishi nayo. Sasa tunakuwa miezi 3 hatupokee, na hapa tunakuwa ku mwezi wa 3 déjà, mwezi wa 12 hatukupokea, mwezi wa kwanza hatukupokea, mwezi wa pili hatukupokea, mwezi wa tatu hii tayari tunakuwa leo le 9. Tukifika le 15 uelewe kama itakuwa miezi 4 hatupokee. Na inauma sana kuona shie venye tunaenda tafuta ile recette ku terrain ndio yenye hatulipiwe. Lakini ya zaidi sana yenye tunaomba tena ni prime spécifique yenye ministère national ya finance analipa maservice yake ingine yote.
Wanasema hata asili 5 ya pesa ambazo wanatakiwa kupata hawapati tena, ni kama vile wananyimwa haki yao. Tujulishe kwamba hao wameahidi kurudi kuendelea mambo ya kulipizia serikali kodi hadi pale ambapo watapata haki yao. Habari tulizonazo ni kwamba mgomo huo umeendeshwa mnamo majimbo yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama tulivyoelezwa na duru karibu na Degerad. Katika lengo la mwezi tu wa sikukuu ya mwanamke, Radio Television Ngoma ya Kivu inaendelea na harakati zake za kupekua wanawake gani wanakuwa wakijituma mnamo sekta mbalimbali, na wameonekana kutembelea senta inayoongozwa naye mwanadada Nicole Menemene ambaye anakuwa akitumika mnamo sekta ya kuokota vitu vya plastiki na ndani yamo anatoa vifaa pamoja na vitu vya kuweza kusaidia, ila vile vile anasaidia kwa kusafisha mazingira bora mnamo jimbo la Kivu ya Kusini. Ikiwa majira saa 6 za mchana, wanaripota wa kituo chenu cha matangazo Ngoma ya Kivu waliwasili mnamo kiwanda kimoja kinachohusika na kazi ya kutengeneza vitu kupitia plastiki zilizoharibika, kiwanda ambacho kinaongozwa naye Bi Nicole Menemene. Walipowasili walikuta mama huyu akiwa katika kazi. Sashe, kopo, vipande vya beseni za plastiki, ila vile vile rangi vilikuwa pembeni yake vikimzunguka. Alionekana kabisa akitumika kazi vilivyo. Yote hayo ameonesha namna gani mwanamke pia anaweza. Akiitwa mwanamke wa kujituma, Nicole Menemene anakuwa akisaidia kwa maendeleo ya muji wa Bukavu na kuonesha namna gani anajituma kupitia msaada wa kujitegemea mwenyewe. Kwa mwezi huu wa wanawake, alijulisha kwamba anakuwa akilenga kuongeza ujuzi na kuonesha namna gani mwanamke akipewa kitu ama akipata nafasi anaweza akaitumia vizuri. Hasa zaidi anachangia katika sekta ya kupiganisha uchafu jimboni Kivu ya Kusini. Wanapomwokotea vitu vya plastiki wanampelekea.
Kwa hii période yenu ya mois de la femme.
Badada benye banabakia kunyumba bakitumika, ile ni kazi nayo. Badada benye banabakia kunyumba wala wanashinda wanazerera, habatumike, habalete valeur mu société, naweza nikabambie kama wajikaze, wachange ile tabia, bachange ile tabia, kwa sababu ni tabia yenye haitusaidie kulutte yetu si banamuke. Tuko tuna lutte na shie tupate égalité de chance, tupate considération moya na wanaume. Ndio maana sisi wanamke tunajitia mkazi kidogo, tunaeseye kufa ile leadership féminin yenye iko nasemeka. Tunaomba wale wadada nabo batumike, baweze leta valeur ajoutée mu société, kwa sababu ile valeur yabo ina banaleta ndio itatuma tena communauté naona kabisa ke mwanamke ni mtu wa thamani mu société na anatakiwa apate heshima yote kama vile mwanadamu mwingine.
Tujulishe kwamba muji wa Bukavu ni miaka sasa unakuwa na shida ya mambo ya plastiki iliyoharibika kuonekana hapa na pale na kutupwa na wakaaji kiolela sababu ya kukosa siasa ya kuvitumia. Plasticor DRC ni muungano wa wanaojitegemea na kujiundia kazi binafsi ili kujibu kwa mahitaji yao. Senta ya matibabu 40e Seka Chidodobo upande wa tarafa la Walungu mnamo mkoa wa Kamisimbi wametoka kufaidika na baadhi ya vifaa toka Fondation Chokola Kantitima. Kupeana vifaa hivyo kumeendeshwa kunako hospitali Biopharm mjini Bukavu. Msaada huo ni kutimiza ahadi ambayo Norbert Basengezi Kantitima aliwahi kupana mwezi uliopita wakati alipita katika kituo hicho cha afya, sababu senta hiyo ilikuwa na matatizo, ilikuwa na shida ya godoro pamoja na mikroskope mnamo laboratoire yao. Christian Bafuka Mapatano, kordonata wa Fondation Chokola Kantitima, anajulisha kwamba tendo hilo ni kuchangia katika sekta ya afya, sababu Fondation Chokola Kantitima inapenda kuona wagonjwa wakipata huduma safi. Ntwali Jean Christophe wakati alichukua kauli yeye kama mganga mkuu wa 40e CK Chidodobo Kunako senta hiyo. Ameshukuru Norbere Basengezi Kantitima kupitia Fondation Chokola Kantitima kwa msaada ambao amewaletea, sababu ametimiza ahadi aliyowahi kuwapa. Tujulishe kwamba Fondation Chokola Kantitima kupitia udhamini wa Norbere Kantitima wanaendelea kusaidia mnamo sekta mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini, ikiwa utamaduni, mazingira, maendeleo, ufugaji, elimu na kadhalika. Tuhitimishe na habari hizi. Kiongozi wa kata Panzi Eme Simire Buhendwa anaalika wakahaji wa kata Panzi kuweza kuishi kwa umoja na amani kwa faida ya maendeleo ya eneo lao. Anawaomba waache mambo ya siasa na watumike kwa faida ya eneo lao. Ameyasema mnamo kikao cha usalama walichoendesha kunako ofisi yake upande huo wa Panzi, mojawapo ya kona za mtaa wa Ibanda. Eme Simire anadhani kwamba watu wote wakikaa kwa pamoja na umoja watasaidia kwa maendeleo ya kata Panzi. Na kwa ngambo nyingine, anaalika wakaaji wa eneo hilo wasikae kimya wanapoona mtu yeyote anayekuwa na tetezi za kusababisha usalama mdogo ama kutosaidia kwa maendeleo ya eneo lao, basi waweze kumtaja.
Ngambo ya usalama imeonekana kwamba usalama sio mzuri zaidi, sababu kukuta maiti ya mtu ambaye amefariki na watu hawajua alifariki munjia gani sio mzuri. Jana magharibi kulikuwa mwili isiyokuwa na uhai ambayo ilipatikana mlupango ya IUA, na ilionekana sawa vile mtu alipia mahali kisha wakakuja wakatupa hiyo maiti yake. Kwa ngambo ya kazi ya pamoja, tuko tunaendelea kuangalia namna tunaweza kuendelesha kufungulisha vile vile mifereji ambao watu wa moja wa moja wakaaji wenye nia mbaya wako wanatupa uchafu ndani ya mfereji, sasa inafunga na njoo pale uko naona mvua ikinyesha maji inasambala mwingine na inaleta maafa, na wakati mwingine tunapoteza hata watu. Recensement inaendelea vizuri, wa cadre de base, kila cadre de base na recense wakaaji wenye kwa mwavni yake, na zaidi kuangalia wageni ambao waliingia ndani ya mwingine. Hiyo yote ni kwa ngambo tu ya kuangalia namna kuboresha salama ndani ya kata yetu ya Panzi. Kwa raia ya Panzi, ujumbe ni kusema tuwe pamoja, na imeonekana na tumekwisha kuizungumzia tena msiku zilipita juu ya ile udongo yenye kwa kubarabara nambari 5 ngambo ya paroisse ya Chai. Tumekubaliana kwamba wakaaji wote wa Panzi siku ya posho tangu saa 1 tutakuwa pale kupiganisha kuangalia kama tunaweza kutoa hiyo udongo pale sovele barabara yetu ambayo tunaona inakuwa muhatari.
La ziada tu na mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, shukrani zimwendea Chiza Katela aliyetuweka jukwani. Mungu azidi kukubariki, alamsiki.